Jioni jioni tu kamvua kalikuwa kamenyesha hivi, so nikachukua pale kachupa kangu kapombe vizuri, nikavaa hizo nguo zangu za kazi, nikaanza tu nikapiga hiyo content, nikaenda ni kama mlevi kabisa, nikalala hadi ndani ya maji. Hiyo content ndio niliipiga hadi nikasikia yenyewe nimepiga tu kitu yenye sijaifanya. Acha niseme tu ilitoke. Creation nilikuwa na demu yangu mwenye naweza sema sahii ni ex, she is now my ex. So nilikuwa tumekaa hivi naye nikamwambia I feel like naweza fanya kitu kama kuact hivi. Then baada ya kumwambia naweza fanya kitu kama kuact, akaniambia kama unaweza act najuana na mtu mmoja. Mamas hapo nyumbani, I would like to tell you that it's your support that has been keeping me moving. Yeah. Oh, kama unataka kusema ikutoke, wewe fikia tu SAMTECH Media. SAMTECH Media, SAMTECH Media, SAMTECH Media, SAMTECH Media is the solution.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Onye ga-abụrụ m nne? Onye.
Alright. Hello there, my amazing people. Welcome to SAMTECH Media. This is your number one channel for all hub things youth, lifestyle, tech, and stories that inspires you. Now that you're passionate about exploring the vibrant world of student and young professional, you are in the right place. Here at SAMTECH Media, we bring you exciting interviews, insightful features, and the latest trend that keeps you informed and entertained. Today we have something really special for you. We are kicking things off by introducing an incredible personality who is making waves in the content creation world. Alright, before we jump into that, don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so that you never miss a story that could change your life. Let's show some love for this amazing guy who is doing great in the content creation world. Ready? Let's get started.
Hello everyone, my name is Brandon Likono, popularly known as UKSTADH, and today I am here in SAMTECH Media na tumewaletea mazuri sana. I come from Nandi County, specifically Nandi Hills constituency, mahali panaitwa Chemomi. Mi ni mtoto wa pili katika familia yetu. Nilianza shule that was in 2011 nikiwa class 1. Nimesoma Chemomi Primary School from 2011 to 2018. Then after hapo nikafanya KCSE and KCPE na nikapita vizuri. So after my KCPE, I joined Vihiga Boys High School in Western Kenya, where I did my Form 4 in 2022. I passed very well, and after that I got a chance to join the Great Masai Mara University, where currently I am a second year. My journey of content creation nimeanza last year. Nimeanza hii journey ya content creation last year mwezi wa 8. So nakumbuka by then before nianze hii content creation nilikuwa na demu yangu mwenye naweza sema sahii ni ex, she is now my ex. So nilikuwa tumekaa hivi naye nikamwambia I feel like naweza fanya kitu kama kuact hivi. Then baada ya kumwambia naweza fanya kitu kama kuact, akaniambia kama unaweza act najuana na mtu mmoja mwenye pia yeye huact. So akanilink na jamaa fulani ambaye anaitwa Crazy Edu. Hadi ukipitia kwa video zangu sana, ukiangalia video za kwanza huko hivyo chini tumeshoot sana na huyo Crazy Edu. So huyo Crazy Edu ndiye aliniintroduce into this comedy, akanionyesha venye kuchapa content inakaa, and that is how I have been doing my content creation. Pale social media zenye mi huchapa content nazo, nachapanga content zangu za comedy na zitupa pale TikTok najiita UKSTADH, tena pia YouTube. YouTube pia naeka video zangu sana najiita UKSTADH, na pia Facebook huwa na baada ya kufanya hizo reels zangu pia huwa nazitupa kule Facebook, at least ku bring a smile in people's face. Yeah. Types of content zenye mi huchapa ni content za vituko vituko tu, zile Nini funny funny videos zenye ziko na moral lesson in our life, yeah. Vitu funny funny tu zenye ziko na moral lesson in our life ndio mi huchapa na kuzi-upload pale hivyo. Katika hii journey ya content creation, tangu nianze last year, hii journey ya content creation si rahisi juu sometimes unajua content creation huwezi fanya peke yako, lazima unahitaji watu wenye unachapa nao. So kumbuka kwamba nilianza kujifanyia content yangu Nandi County. So kutoka Nandi County nao nimekuja Narok County, nafaa nichape content ni upload. But sasa unakuja hapa Narok County hujui msee mwenye unaweza chapa naye content. Sometimes unajaribu ku approach watu mfanye nao content wanakataa. So challenges ziko mob. Sometimes pia una face like unachapa content yako vizuri, unajimotivate, but kuna wale wenye wanakushusha chini, wanakuambia hata ukifanya hii content hakuna mahali utafika. So challenge ya kwanza naweza sema ni wale watu wenye wanakudemotivate, wale watu wenye wanakufanya ufeel low that hata ung'ang'ane aje hakuna mahali unaweza fika. Alafu pia challenge ya pili, lakini hiyo nimeweza kuovercome, ilikuwa ile wakati kupata watu wenye unaweza chapa nao content. Alafu pia sometimes na, being that si nini my financial status bado haijafika pale mahali vizuri penye naweza kuwa na kamera vitu kama hizo, so sometimes unapiga content na simu na unapata ni challenging kwa nini in the environment yenye huko maybe watu wanapiga makelele, so challenges ni kama hizo tu kwa hii journey yetu ya content creation. So wale watu wenye wananidemotivate katika hii journey, mi naweza waambia tu mi nawapenda sana, hata kama mnanidemotivate, unajua ukinidemotivate ndio unanipa ile psyche ya kutia bidii zaidi. So mi napenda tu kuwaambia siku moja nitawa disapprove, lazima content ijipe. Mi hujiambianga lazima content ijipe tu, nitachapa na nitachapa zaidi, siwezi give up. Alafu kwa wale wenye wananimotivate, mabeshte zangu, kuna maclassmate zangu pale hivyo, napenda na ningependa tu kuambia mi nawapenda sana na muendelee tu kuni psych tu. Najua siku moja kafomu katajipa na fomu ikijipa mi siwezi wasahau walai. Yeah. So in this journey of content creation, kitu yenye nimejifunza mainly is to be disciplined. You know, discipline is the key thing in everything. So kwa hii journey ya content creation ukitaka ku succeed unafaa kuwa disciplined, unafaa ku overcome every barrier zenye zinacome. Though watu watakudemotivate, but unafaa tu kujipea tu motish that things will be well, things will be fine na mambo itakuwa tu best, yeah. Best content yangu yenye nishaipiga hadi mimi mwenyewe nikasikia tu nimeipiga. Nyingine nimeipiga tu hivi juzi. Kuna content fulani yenye nilikuwa na act kama mlevi. So ilikuwa jioni jioni tu, kamvua kalikuwa kamenyesha hivi. So nikachukua pale kachupa kangu kapombe vizuri, nikavaa hizo nguo zangu za kazi, nikaanza tu. Nikapiga hiyo content, nikaenda ni kama mlevi kabisa, nikalala hadi ndani ya maji. Hiyo content ndio niliipiga hadi nikasikia yenyewe nimepiga tu kitu yenye sijawahi fanya.
Bila pombe siwezi ishi. Asubuhi mpaka jioni. Sema nini? Wanapiga misele. Sisi tuaja. Sema wanataka mapinduzi. Mapinduzi.
No, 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 no.
Bro, uache pombe.
Ah, niaje bana? Ati niache pombe? Kwani ni pombe ni yako? Wewe ndio unanunua?
Uache pombe.
Get out! Toka nje! Bana mimi nilianza kunywa pombe kitambo mpaka sasa eti niache pombe kwani wewe ndio ulinunua?
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ati niache pombe tu. Huyu jamaa ananiambia niache pombe. Mimi niache pombe? Leke ndakuchupa piga na hii chupa bana.
Connecting, connecting. Ah, you are deceiving.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Onye ga-abụrụ m nne?
Hiyo content inajiita ni challenges za ni drug and substance abuse, yeah. The worst content, siwezi sema kuna worst content yenye nishaipiga. Sidhani kama kuna content yenye mi nimepiga nikaona iko worst. But maybe tu naweza sema hapo mara ya kwanza venye nilikuwa naingia kwa hii industry ya content creation, hizo video yenye nilikuwa napiga mara ya kwanza maybe hazikuwa ziko best venye za sahi ziko juu. Sahi at least naenda nikipanua akili, nikiwiden akili. So I don't think kuna worst content yenye nishaichapa. So nimework na content creators wengi sana. Nikianza na Crazy Edu, nimechapa content na Crazy Edu. Pia kuna one of the best content creators hapo Masai Mara University anaitwa Gachokolo. Tumechapa naye content. Alafu pia kuna some ladies wenye tumechapa nao content. Kuna dem fulani anaitwa Timmy LV, tumechapa naye content. Pia kuna dem fulani anaitwa Kashi, tumechapa na yeye content. Joy pia tumechapa na yeye content. Yeah. I think those are the content creators wa hapa Masai Mara wenye tumechapa nao content. Currently kuna huyu jamaa fulani, nikianza na hapa Masai Mara University, kuna huyu jamaa fulani anaitwa Social Flavor na Scott the Icon. Hawa jamaa ndio ningependa nikutane nao pia kidogo, tuchape content nao kiasi, mambo ikiendelea kusonga songa. Alafu maybe in future pia kuna hawa kina Crazy Kennar, kina Aura pia I think nitakuja chapa nao content hivi karibuni, form ikijipa tu. So my future plan in content, what I'm planning sahii ni kuendelea tu kutia bidii kwa hii content yangu kabisa. And I think in the future I'll be one of the best content creators kwa sababu in the future na plan tu kufanya kitu yenye itakuwa ikimake Wakenya wakuwe happy na content zangu, as in wasikuwe tu wanaboeka every time unaingia pale social media, YouTube, TikTok or Facebook, ukikutana tu na any kind of content yenye nimeshoot, you'll always be happy. Being a student, kuna venye, so being a student, kubalance between academic life and content life is very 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 easy kwa sababu most of my classes hukuanga morning hour. So kuanzia kitu saa 1 hapo hivyo mpaka saa 10 mi hudeal na classes zangu. So nikishamalizana na classes zangu, content mi nachapa from saa 10 kwenda hivyo jioni. Ama apart from that, kuna Saturday na Sunday. Saturdays and Sundays or holidays ndio mi huchapa content zangu, but before nichape content mi make sure that nimeattend classes zote, nimefanya kila kitu on time, ndio nikuje nichape content sasa. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza, like unajua mi ukiniona hivi in my social life, in my life, nakaa tu mtu mwenye niko tu nimetulia. So watu wengi wananiulizanga ni wewe ndio unachapanga hizo content? So ikifika wakati wa kuchapa content, basing on the type of content yenye iko kwa script yenye nataka kuchapa, mimi hujiweka kwa hiyo viatu. Hujiweka kwa hiyo viatu that maybe kama ni content ya ulevi nataka kuchapa content ya ulevi, mimi hujiweka kwa hiyo kiatu ya mlevi that I'm a drunkard person at that time. So nachapa content zangu mi huchapa kulingana na hiyo nini kitu yenye nataka, message yenye nataka kupass out. But in my social life, I'm very different from content creation kwa sababu in my social life I know nafaa kubehave in a way that mtu akiniona anafaa kunirespect. So in my social life, I cannot say that my social life is the same as the content creation life. My social life is very different from the content creation life. Kwa youth wenye wanataka kuingia kwa content creation, mi ningewapenda kuambia content creation iko ni tamu sana.
Like sasa unaona ukikuwa a very well known content creator, it can assist you to earn a living. Maybe unaweza fanyia mtu business advertisement, hizo vitu kama hizo. So content creation, hao young youths wenye wanataka kujoin content creation, mimi ningependa kuambia mjoin, but at first unajua kuna challenges zitakuwa mingi, but usi give up. Wewe ukiingia, we piga tu kazi yako safi, hadi ukipiga kazi yako safi, ufike pale TikTok, ukipata 2 likes, usi give up, wewe endelea tu hivyo. Kwa sababu hakuna mtu mwenye alizaliwa tu na hakuna tajiri alizaliwa tu na kukuwa tajiri. Huyo tajiri lazima alianzia kwa umaskini. So ukiingia kwa content creation, ukipata 2 likes, just motivate yourself and continue working hard. What motivates me every day? So mi hujimotivate sana, like you know, I am a believer and I believe in God. So what motivates me, if you read in the Bible, someone like David. David alikill Goliath despite the fact that many people hawakuamini anaweza kill Goliath. So what motivates me daily is that no, as much as now I'm not that well known content creator, but I know that ipo siku nitakuja kukuwa one of the best content creators na nijulikane zaidi. So ukiangalia like someone, mtu kama Aura, Hilarious Aura, nilikuwa napitia zile video zake za kwanza akianza content creation, venye challenges zilikuwa, venye alikuwa anakula likes kidogo kidogo, but now is a very well known content creator. So vitu kama hizo ndio mi hunimotivate tu that ipo siku tu. Ipo siku pia mi nitafika hiyo level ya kina Hilarious Aura, kina Crazy Kennar, and I will be there with them. Yeah. The places that I've gone in content creation, content zangu nimechapia Nandi, nimechapia Narok, specifically Masai Mara University. Alafu pia kuna hii content latest yenye nilikuwa nimechapia pale Mwembe Tayari Mombasa, nilikuwa huko last week and I did one content there. So the biggest people that I've met in my content life, siwezi sema nime hawa wa nini, maybe kwa comrade, maybe one of the best content creators in Masai Mara mwenye nimemeet in my content creation life ni Gachokolo, but in Kenya so far I've not met with any great content creator. Yeah. Yes, I would like to meet one of the best content creators in Kenya, the likes of the kina Hilarious Aura, the likes of the kina Cartel, Crazy Kennar. I will wish to meet them. So mtu yote mwenye anataka tuchape content na yeye, be it a girl, a boy, a man or a woman, mi niko very available. You can reach out to me to discuss, then we meet and tuchape content. Hadi kama unataka tuchape content upload kwa your social media, tunachapa content safi moja, you upload to your social media. Na pia, yeah, pia kama mtu yote anataka to promote businesses zake pia with our content creation, pia we are very ready and much available. So to my followers, ningependa kuambia support yenu ni muhimu sana na nawapenda tu sana kwa sababu nyinyi you are the ones who have made me to be whom I am. Without you singekuwa hapa penye niko sahi. Nawapenda sana. Kianza na siwezi sahau kumention one of my greatest follower anaitwa Frida. It's also one of my classmates. Alafu pia tuko na another of my big follower tena Senator Jera. Ningependa kuambia mimi nawapenda tu sana na support yenu ni ya maana sana, na wengine ambao sijawa mention pia. Aha, I would like to greet my mom pale Nandi County. I will also like to pass my greetings to my elder brother who is at the now a graduate who has just graduated from the Technical University of Mombasa. And maybe my mamas hapo nyumbani, I would like to tell you that it's your support that has been keeping me moving. Yeah. Social media zenye mi hupatikana, niko TikTok najiita UKSTADH, niko YouTube najiita UKSTADH, na pia pale Facebook najiita Prince Brandon na UKSTADH Mstahiki. Yes, those are the social medias that yenye you can easily find me. So Masai Mara University, Narok County and the whole part of Kenya. Specifically wale wenye wako content creators wenye wako Masai Mara University na unataka maybe kuboost, yani kuboost watu wajue more about you, or you have any business in Narok County and you want it to be well known by everybody or any part of Kenya. So I would like to tell you that SAMTECH Media is the solution. SAMTECH Media is easily available. You can just go, unaweza fika pale YouTube anajiita SAMTECH Media, Facebook SAMTECH Media and TikTok SAMTECH Media 01. Unampata pale hivyo, you can reach him, biashara zenu atawaadvertisia hadi wale politicians. If you want to air out your manifestation or your manifesto, you can just reach out to SAMTECH Media and everything will be sorted. Pia kuna wale wenye wako na story, unajua hii life ya comrade, challenges za comrade nini, na unataka kupeana ama ku pass out wengine waweze kuijua nini, you can just reach out to SAMTECH Media. Yani SAMTECH Media is the solution. That's all that I can say. Yeah. Acha niseme tu ilitoke. Oh, kama unataka kusema ikutoke, wewe fikia tu SAMTECH Media. SAMTECH Media, SAMTECH Media, SAMTECH Media, SAMTECH Media is the solution. So kwa mtu yoyote tu ambaye ana watch hii video, ningependa tu ufike pale TikTok UKSTADH, you just follow me, you like 3 of my videos. Kama ni YouTube, fika pale YouTube, in my YouTube channel, subscribe to my YouTube channel, like 3 of my videos, go to Facebook, follow me pale hivyo. And I promise you people that those who will be supporting me, who have been supporting me, and those who are there to support me, nawapenda tu sana. And I promise that I will always do my best to make sure that I bring you a laughter each day. Okay, kuna content moja kali yenye nataka nichape sasa. Expect a very very great and most precious content anytime from now. Yeah. Having said much, mi sina mengi ya kusema. So just wale wengine wenye wako ma form fours wenye wana plan kujoin universities, wenye wamemaliza exam, Masai Mara University is the best university where you can come and showcase your talent. Na ukikuja hapa hivi, you will meet UKSTADH and you'll be able to shoot with me a lot of content, and I promise you that mambo itakuwa best kabisa, utafurahia kabisa. So Masai Mara University is the best university where we have a lot of the best content creators in Kenya. Thank you. Apart from having the best content creators in Masai Mara University, we also have the best media known as SAMTECH Media. Mkikuja huku mtampata, and SAMTECH Media is the solution. Thank you. Mimi nawapenda tu sana. Ningependa tu muendelee kunifollow pale TikTok, UKSTADH, in all my social media. Alafu pia apart from kunifollow mimi, msisahau kusupport SAMTECH Media. Thank you, thank you, thank you.
By the way, boy wangu alikuwa ameniambia nipige picha nimtumie. Acha nipige. Ingine.
No, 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 no.
Acha nipige ka video kamoja sasa.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ziko supu. Acha mimi niende sasa, acha niende nitamtumia.
Maana hapa tuambiane peu.